Habari za kushtua zimeibuka kuhusu Sammy Kioko kufuatia madai kuwa alipigwa kikatili na maafisa wa polisi kabla ya kupelekwa katika eneo lisilojulikana.
Maoni yangu ni haya, like kitu ilifanyika kwanza, it's not fair according to the nation. Wakumfanyia kitu poa na kila mtu ana deserve justice, so he deserve justice na like inafaa alipwe pesa zake juu it's not good mtu kuamka asubuhi then akikuja kuulizia mshahara yake wamlipi, then unaanza kumharass, not good at all. Then na mtu amke asubuhi like kusema leo na changamkia dream, no, it's a process, na alijinyima kila kitu ili achieve goals zake na dream zake.
Tukio hili limezua hofu kubwa miongoni mwa mashabiki wake na umma kwa ujumla, huku wengi wakitaka maelezo ya kina kuhusu mazingira ya tukio hilo. Inaelezwa kuwa kwa sasa bado yuko hospitalini akipokea matibabu kufuatia majeraha aliyoyapata, na inaripotiwa kuwa hawezi kutembea.
Maana Kioko ndiyo sisi na Kioko ni sisi. Yes, sisi ndiyo Kioko.
Mtu anakuanga amechukua loan, hiyo pesa ndio anategemea, na hiyo loan yake bado anaendelea kudaiwa na bank na
Yake imeendelea kuwapa wasiwasi wafuasi wake pamoja na familia, huku wengi wakionyesha hisia zao mitandaoni na kutoa wito wa kuhakikisha anapata matibabu stahiki na ulinzi wa kutosha. Kadri familia, marafiki na mashabiki wake wanavyoendelea kufuatilia maendeleo yake hospitalini.
So mi naona ni kama hauna haja ufanyie kaa gava kazi ama mtu kama kaa unafanyia mtu kazi lazima upate mshahara mwisho wa nini, mwisho wa after umemaliza kazi.
Wito wa pamoja unaendelea kutolewa kwa mamlaka kuhakikisha haki inatendeka na ukweli unawekwa wazi. Wengi pia wanaendelea kumwombea apone haraka huku wakisubiri taarifa zaidi kuhusu tukio hilo.
Mamlaka zinatazamiwa kutoa majibu huku wito wa haki ukiendelea. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, jina langu Wambui Munene.